Asante kwa kuendelea kuichagua Plantamedia kwa ajili tu ya kukupa update zote, lakini vile vile cha msingi ni wewe kuendelea kusubscribe, lakini vile vile kuendelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii @plantamedia kupitia Facebook pamoja @plantamedia kupitia Instagram. Harmonize ameendelea kuwa ni msanii ambaye kila siku anaendelea kuleta kitu kipya, na hichi naweza nikasema ndio jinsi gani challenge ya muziki inaendelea kuwa mkubwa zaidi hapa Tanzania. Hapo awali tulizoea kumuona Diamond Platnumz kama msanii pekee ambaye ndo alikuwa the trending one kupitia kila sehemu hapa Tanzania, lakini Harmonize ameendelea kuwa ni msanii ambaye anakuja juu zaidi, na hichi ndio kitu kizuri zaidi. Tuitamani kuendelea kuona wasanii wengi zaidi wakiendelea kukua. So cha msingi ni kuendelea kumshukuru Diamond Platnumz kwa kile ambacho yeye alikuwa akifanya. Nazungumzia ameinua vipaji vingi sana vya wasanii, na hii yote kwa sababu tayari hata yeye kumtengeneza Harmonize amefanya kitu kikubwa zaidi. So Harmonize hata baada tu ya kutoka kwenye record label WCB ameendelea kuonekana ni msanii ambaye anaendelea kuwa mkubwa zaidi, na imekuwa tishio kidogo kwenye tasnia ya burudani kwa sababu tayari ameanza kuonekana kuwa ni msanii mwenye mafanikio makubwa zaidi kutokana na kazi ambazo tayari amekuwa akizionyesha sasa hivi hata baada tu ya kutoka kwenye record label ya WCB. Harmonize alitunga ngoma ambayo ni ya Kwangwaru ambayo alikuwa ameimbia serikali ya Magufuli, akisifia serikali ya Magufuli, na tukitambua wote tunaelekea mwaka 2020, mwaka wa uchaguzi. So ni mwaka ambao utahitaji uchaguzi uweze kufanyika, na cha msingi ambacho Harmonize alifanya kupitia ngoma hii ni kuendelea kuwapa ushawishi zaidi watu mbalimbali kuendelea kuweza kumchagua Dr. John Joseph Pombe Magufuli kupitia uchaguzi utaofuatia mwaka 2020. Tumeona ukaribu wake yeye na Magufuli, au ukaribu wake yeye na siasa Tanzania, ukaribu wake yeye na Tanzania umekuwa kizalendo zaidi. Tumeona ngoma ameweza kuimbia Tanzania, lakini vile vile tumeona sifa mbalimbali ambazo yeye ameweza kuionyesha kwa jinsi gani rais wetu huyu wa awamu ya tano ameweza kuifanya katika serikali yetu hii ya Tanzania. So Harmonize ameendelea kila siku kuendelea kuwa juu zaidi, na hii inampa nafasi yake yeye kubwa zaidi ya kuendelea kuwa msanii mkubwa. Tumeona sasa hivi matamasha mbalimbali ambayo yakiwahusisha waongozi wakubwa kama kina Dr. Jakaya Mrisho Kikwete. Tumeona Harmonize pia amekuwa akionekana, na hii yote inampa chance yeye ama nafasi nzuri yeye ya kuweza kuwa karibu zaidi. Na inasemekana tu vile vile rais wa sasa hivi awamu ya tano, namzungumzia Dr. John Pombe Magufuli, amempa nafasi kubwa zaidi Harmonize yeye ya kuweza kukua kimziki. Tunakumbuka alivyokuwa Jakaya Mrisho Kikwete alimpa nafasi kubwa zaidi Diamond Platnumz, zaidi ikamfanya tena Diamond Platnumz aweze kuwa msanii wa kimataifa zaidi, kwa sababu tayari rais alikuwa amemkubali, lakini vile vile rais alimpa nafasi nzuri, fursa nzuri zaidi. Tuliona sehemu mbalimbali ambayo Kikwete alikuwa akienda, tuliona Diamond Platnumz pia alikuwa akiambatana naye. So hichi ndio kitu ambacho kizuri ambacho alikifanya Dr. Kikwete kwa ajili tu ya kuendelea kumuinua msanii wetu Diamond Platnumz. So sasa hivi naweza nikasema dodo limemea kwa Harmonize. Harmonize amekuwa ni msanii ambaye anasapotiwa zaidi, na vile vile kwa sababu ya juhudi zake ama kwa sababu ameendelea pia kuisupport zaidi serikali ya Tanzania, ndio maana hata rais wetu Magufuli ameendelea zaidi kumsupport katika kazi zake, lakini vile vile kuendelea kumuongezea mashabiki wengi zaidi kutokana tu na kile ambacho yeye amekuwa akikifanya katika taifa letu hili la Tanzania. So fursa ambayo tayari Harmonize ameipata sasa hivi kutoka kwa rais wetu, namzungumzia Magufuli, amekuwa ni fursa kubwa zaidi ambayo akiweza kuitumia kama vile Diamond Platnumz alivyoweza kuitumia alivyopewa na Jakaya Mrisho Kikwete, inaweza ikamfikisha yeye sehemu fulani. Tunatambua tayari ni msanii ambaye ameweza kufika kimataifa zaidi, amefanya ngoma nyingi zaidi na wanamuziki wengi zaidi wa Kiafrika, lakini bado hakutoka nje kabisa ya Afrika. So hii connection yake yeye inakuwa na ukaribu mkubwa sana na rais, inampa nafasi kubwa zaidi, kwa sababu tunatambua Harmonize sasa hivi anaweza kaingia kwenye mikataba mingi zaidi ya kiserikali. Nazungumzia serikali inaweza ikampa mikataba mingi zaidi ya kuendelea kuzunguka nje ya nchi na kuendelea kuisambaza au kuongelea utalii wetu wa ndani. Nazungumzia Tanzania, tuna vitu vingi zaidi. Tuna utalii mkubwa zaidi, tuna mlima Kilimanjaro, tuna maziwa mengi zaidi ambayo yanaweza akafanya yeye Harmonize kuwa kama kiutalii ama kivutio zaidi kwa kuendelea kuongelea mambo mbalimbali ambayo ya kiasili yanapatikana kupitia nchi yetu ya Tanzania. So hili ndio shavu ambalo Harmonize amepewa na Dr. Magufuli, na hii inampa yeye nafasi kubwa zaidi ya kuweza kusimama, kwa sababu tayari tumeona Diamond Platnumz nafasi yake ilipita. Tuliona Diamond Platnumz naye pia alipitia hizi nafasi, lakini kwa uzuri wake yeye, kwa kitengo chake yeye, nafasi hizi alizitumia vizuri zaidi. So kwa upande wake pia Harmonize, hii ni nafasi yake ama ni muda wake naye pia kutumia nafasi hii na fursa hii kuweza kujikuza yeye kama mwanamuziki, lakini vile vile kuendelea kubembeleza ama kuendelea kufanya Tanzania yetu sisi iweze kufika sehemu fulani vile ambayo sisi tumeweza kuifika. So this time, siku hii ya leo katika uzinduzi ambao tumeona Dr. Magufuli alikuwepo kuzindua ndege nyingine ambayo imewasili hapa Tanzania. Tumeona kuna wasanii baadhi mbalimbali wameweza kualikwa, lakini Harmonize pia ameendelea kuonekana ni msanii ambaye pia amepewa shavu kubwa zaidi, ama ni msanii ambaye pia ameendelea kuaminika zaidi, kwa sababu tayari alialikwa, ameimba, akatumbuiza kuhusiana na ngoma yake hili ambayo ilikuwa ikisifia vitu vyote mbalimbali ambavyo tayari Rais wetu Magufuli amevifanya kwa awamu hii ya tano. So hii ni nafasi bora zaidi, tunaona kabisa ni jinsi gani anaelekea kwenye nafasi nzuri, lakini wengine wamesema ameweza pia kuzawadiwa ubalozi mkubwa zaidi wa ndege hii na kuweza kuitangaza zaidi. So hii ni chance kubwa zaidi, na vile vile tunatambua yeye ni kama msanii mara nyingi anakuwa na shows mbalimbali ndani na nje ya Tanzania. Kwa kutumia ndege hii ambayo tayari imempa yeye kama balozi, itampa fursa yeye pia akienda kwenye shows mbalimbali kuweza kuitangaza nchi yetu, lakini vile vile kuleta vivutio vingi zaidi ama kuleta watu wengi zaidi kuja kuangalia vivutio vinavyopatikana katika nchi hii ya Tanzania. Muziki wa Harmonize umeendelea kusimama tangia pale ambapo sisi tumemfahamu mpaka sasa hivi ambapo dunia nzima inamfahamu, na hii yote kutokana na juhudi zake, hekima yake na busara yake ambayo yeye ameionyesha katika kazi yake ya kimuziki ambayo inaendelea kumlipa yeye. Tulitegemea ama watu wengi zaidi walitegemea Harmonize angeweza kushuka baada tu ya kuondoka kwenye record label ya WCB, kwa sababu tunaamini WCB ni record label ambayo ina fan base kubwa zaidi na mashabiki wengi ambao wote hawa wana support kazi za WCB, na ukitoka WCB unaweza ukawa adui vile vile wa WCB. Lakini kwa upande mwingine Harmonize amekuwa sio tu adui, amekuwa ni shabiki mkubwa sana wa WCB, lakini vile vile shabiki mkubwa sana wa watu wengine ambao walikuwa nje ya WCB. Na hii yote ikiendelea kumuongezea yeye point nyingi zaidi katika mziki wake, lakini katika kukua kwake yeye kimziki. Na inasemekana tu Harmonize sasa hivi kipesa ama kikazi yake ya kimziki anaweza kumkaribia Diamond Platnumz. Watu japo kuna maneno ambayo anasema Diamond Platnumz ni msanii mkali na tunaamini katika kile ambacho anakifanya kwa sababu tayari ni kikali, lakini vile vile ukiangalia ujio wa Harmonize ambao kila siku umeendelea kuwa mkubwa zaidi, unaweza ukawa tishio kubwa zaidi kwa upande wa Diamond Platnumz. So hii ni challenge ya mziki ambayo tulikuwa tunaitamani kwa muda mrefu sana, ambayo naweza nikasema Alikiba hakuweza kuifanyia kazi vizuri sana kwa kuweza kumchallenge Diamond Platnumz. Lakini upande mwingine Harmonize kuja kwake hivi juu zaidi kunaweza kuwa challenge kubwa zaidi. Ndio maana tulisema watu wengine kwa upande wao wamesema Harmonize kutoka WCB imekuwa ni kitu kizuri zaidi, kwa sababu Harmonize angeendelea kukaa kwenye record label hiyo ya WCB tusingeweza jua kama anaweza kuchallenge ama anaweza kuwa ni msanii bora zaidi hata kulinganisha na Diamond Platnumz. Kuna ukweli ambao watu wengi zaidi wamekuwa wakiupinga, lakini mimi naamini kitu chochote kwenye makali, ipo siku makali yake yataisha. Na hivyo tusijasema kwamba Diamond Platnumz makali yake tayari yameisha, lakini vile vile tutambue mzazi anakuwa na watoto, lakini vile vile mtoto anaweza akawa na kipaji kikubwa zaidi kuliko mzazi wake. So cha msingi ni kumsupport na kuendelea kumfanya yeye aweze kuwa mkubwa zaidi, hata kuweza kumfikia babake ama kuwa kuzidi babake. So anachofanya Harmonize sasa hivi, anachohitaji zaidi ni support kutoka kwa mashabiki, anahitaji kuonekana na love kutoka kwa mashabiki, na hii yote itaendelea kumuongezea yeye juhudi na kazi kubwa zaidi katika kile ambacho yeye amekuwa akikifanya. Lakini anaendelea kusemekana sasa hivi Harmonize kutokana na ukaribu wake yeye na Dr. John Joseph Pombe Magufuli unaweza kumsababishia yeye baadaye kuja kuingia kwenye siasa, kwa sababu tumeona tayari kuna wanamuziki kama kina Professor J, kama kina Sugu. Hawa ni wanamuziki, lakini vile vile ni watu ambao wapo kwenye siasa na ni watu ambao bado wanaendelea kufanya kazi yao kimuziki. So ni kitu kizuri vile vile tukimuona hata Harmonize, kwa sababu tayari tunatambua licha yeye kuwa msanii ni mtu ambaye tayari amepitia maisha magumu, tayari anatambua kipi ambacho yeye amepitia na tayari anajua ni kitu gani cha kufanya ili mradi kuweza kupigania nchi yake, kupigania haki za watu wake. So tumeona kupitia muziki wake ameweza kuonesha juhudi zake, lakini vile vile anaweza kaingia kwenye siasa na kuweza kuonesha juhudi zake katika tu kupigania nchi yake, na hichi ndio kitakuwa kitu kikubwa zaidi, kwa sababu tunaamini muziki inawezekana, lakini vile vile siasa inawezekana, kama kwa kina Professor J imewezekana. So kwake yeye haiwezekani kabisa ikashindikana. Cha msingi tuendelee kumwombea mema zaidi msanii wetu Harmonize katika kila juhudi ambayo yeye amekuwa akifanya, lakini vile vile tuendelee kumsupport na kushow love ili mradi ipo siku aweze kufika sehemu sahihi zaidi na kuwa msanii bora zaidi kimataifa, lakini vile vile ndani ya nchi yake akiendelea kupeperusha bendera ya Tanzania. Najua lipo swali ambalo watu wengi zaidi watatamani kujiuliza, Harmonize ni msanii wa juzi tu, lakini kwa nini amechaguliwa yeye ama kwa nini amekuwa yeye ndo anatumika zaidi kama balozi wa kuendelea kuisambaza ama kuendelea kupeperusha bendera yetu hii ya Tanzania kama katika siasa mbalimbali ambazo zimekuwa zikiendelea sasa hivi? Jibu ni moja, wasanii wengi zaidi wapo, tunatambua, tukiachana na Diamond Platnumz kuna wasanii wengine ambao tayari wapo na wanafanya vizuri zaidi, lakini bado hawajaweza kufika nafasi ile ambayo tayari Harmonize ama Diamond Platnumz ameweza kupewa na waheshimiwa wakubwa zaidi wa nchi, kwa sababu tu kile ambacho wao wanachokifanya kimekuwa hakilengi zaidi kuijenga taifa ama hakilengi zaidi kufanya nchi yetu kuwa nzuri zaidi. Tumeona Harmonize ameonekana ni mtu ambaye amejitolea zaidi kwenye mambo mbalimbali ya kijamii. Tumeona siku za mechi mbalimbali za kitaifa amekuwa akionekana.
Amekuwa vile vile akionekana katika mambo mbalimbali ya kijamii kusaidia jamii, na hii yote inaendelea kumkuza yeye kama mwanamuziki, lakini vile vile kuendelea kuonyesha kwamba ni mtu ambaye anapenda nchi yake, lakini vile vile ni mtu ambaye anataka kusaidia nchi yake. Ni vile vile alivyofanya Diamond Platnumz, ndio ndivyo ambavyo tunaona Harmonize sasa hivi anavyofanya. So sometimes baba mzazi wa Harmonize ambaye ni Diamond Platnumz kimziki amekuwa na nafasi kubwa zaidi ya kumkuza Harmonize na kumfanya Harmonize sasa hivi aweze kuwa msanii mkubwa, lakini vile vile kuwa msanii ambaye pia anaheshimika, anafuata nyendo zake yeye kutoka kwa Diamond Platnumz, na anaendelea kuwa msanii ambaye anaendelea kushika nambari 1 katika nchi yetu hii ya Tanzania kama kijana mdogo, lakini ambaye bado ana fursa nyingi, lakini vile vile anawapa vijana wengine fursa nyingi zaidi. Tumeona ukaribu wa Harmonize na mwenyekiti mbalimbali katika chama cha CCM. Tumeona ukaribu wa Harmonize na Jokate Mwegelo. Tumeona ukaribu wa Harmonize na wanasiasa wengi, na hii yote kutokana na kile ambacho yeye amekuwa akifanya ni kitu kizuri katika jamii, na sisi kama Watanzania tunatamani mtu ambaye zaidi anafanya kupeperusha bendera yetu ya Tanzania, anafanya mziki wetu uendelee kuwa juu, lakini vile vile kutokusahau hekima na utu wa nchi yake kuendelea kuifanya iwe juu zaidi. So Harmonize anachokifanya ni kuendelea kumsupport na kuendelea kushow love ili mradi sisi wote tuendelee kuendeleza Tanzania yetu moja na kuifanya nchi yetu iendelee kuwa nzuri zaidi, kwa sababu sisi ni watu wa amani, sisi ni watu wa upendo, na sisi tunachokitaka tu ni kupromote na kuifanya nchi yetu iendelee kuwa ni nchi yenye vivutio vingi zaidi na ni nchi ambayo inaendelea kupendwa zaidi kupitia ukanda wetu huu wa Afrika Mashariki. Lakini vile vile upendo wako usiache tu kuonyesha kupitia Harmonize, lakini vile vile upendo wako unaweza kuonyesha pia kupitia YouTube channel yako hii ya Plant Media kwa kuendelea kusubscribe, lakini vile vile kuendelea kucomment, kulike kitu chochote ambacho utachokiona kupitia ukurasa wetu wa kijamii @plantamedia kupitia Instagram na vile vile @plantamedia kupitia Facebook. Lakini vile vile usisahau kugonga kengele hapa ili wewe ndio wa kwanza kupata updates more ambazo zitakuwa zikimake headline ndani na nje ya Tanzania.